Naam, tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa Jugo Media, karibu tena siku ya leo, ikiwa ni wiki nyingine katika mwaka huu mpya kabisa, ikiwa ni mwezi wa kwanza Januari kabisa katika mwaka mpya wa 2022. Ni mimi nakutakia heri, lakini pia na imani wewe ni mzima wa afya, lakini pia nasi tuko salama, na ndivyo tunavyokuletea kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, ukiwa nami Dismas Moses nikikupitisha kwenye mawili matatu katika magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu, nikikujuza yaliyojiri mbalimbali katika wiki hii. Lakini kabla ya kuendelea, nipende kukukumbusha wewe mtazamaji wa Jugo Media kuweza kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako yenye maneno subscribe kwa Kiingereza. Kwa hiyo ni jukumu lako dogo tu la kuweza kubonyeza hiyo button ili uweze kutuwezesha sisi na sisi tuweze kukufikia wewe kwa urahisi zaidi. Lakini pia nikukumbushe kuendelea kuifuatilia Jugo Media kila siku, kwa maana tumekuandalia pia kunakuwa na adhimisho la misa takatifu live kabisa mubashara kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 kamili mchana. Hii yote kwa ajili ya kukujenga wewe mpenzi mtazamaji kimwili pamoja na kiroho. Na basi nikupitishe katika kurasa zetu za magazeti, na nikianza na gazeti la Kiongozi, naona habari kubwa kabisa inasema ufaulu kidato cha 4 shule za kanisa Katoliki waongezeka. Wanafunzi 7 kati ya 10 bora wametoka shule za kanisa, shule 3 kati ya 10 bora ni za kanisa. Habari inatoka ukurasa wa 5. Tuzidi kuzipongeza shule hizi, lakini pia tuzidi kumwomba Mungu azidi kutujalia neema tele, na tumshukuru Mungu pia kwa hata nafasi tuliyoifikia, kwa maana kuweza kutoa wanafunzi 7 kati ya 10 bora ni nafasi nzuri na kubwa. Kwa hiyo kwa ukuu wa Mungu tumeweza kutakatifuzwa namna hiyo. Wanafunzi 7 katika 10 bora ni sawa na 70% katika 10%. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, lakini shule 3 za kanisa Katoliki pia zimeweza kuingia katika 10 bora kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo wazazi, ni fursa kwetu sasa hii, watoto wetu tunahangaika, vijana wetu tuwapeleke wapi shule hizi? Tunaona sasa matunda mazuri katika shule zetu za Kikatoliki. Naam, lakini pia naendelea na habari kutoka ukurasa wa pili. Habari inasema zifahamu nchi 50 zinazotesa Wakristo. Habari kutoka ukurasa wa pili, wapo baadhi ya Wakristo wenzetu katika nchi hizi 50 ambazo wanateseka. Tumshukuru Mungu sisi ambao tunaishi Tanzania kwa amani, lakini pia tuzidi kumwomba Mungu na kuwaombea hao wenzetu ambao wanapitia katika mazingira hayo ya mateso, ili Mungu naye aweze kuwanyoshea mkono wake waweze kukomboka. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 3, habari inasema Askofu Kinyaiya, wenye madaraka msiwakandamize wengine. Askofu Kinyaiya anawataka wale wote wenye madaraka fulani wasiwakandamize wengine. Wapo baadhi ya Wakristo wenye madaraka mbalimbali, tuko na madaraka maofisini, majumbani, kama baba wa familia au katika koo, kuna majukumu mbalimbali. Kwa hiyo tunapaswa kutowakandamiza walioko chini yetu, tuweze kuishi kwa amani na upendo. Lakini pia nikamilishe kurasa hizi za mbele na habari picha inaonyesha picha ya mafrateli 7 wa Jimbo Katoliki la Morogoro wakiwa wamelala kifudifudi katika adhimisho la misa takatifu ya kupewa daraja takatifu ya ushemasi katika kanisa kuu la Mtakatifu Patrice na kuongozwa na Askofu Lazarus Msimbe wa askofu mkuu wa jimbo hilo. Askofu naona ameshaanza kupokea watumishi wa Mungu wengine. Naye tulimpokea ilikuwa ni mwaka jana tu, lakini tunaona kwa neema za Mwenyezi Mungu naye anazidi kupokea watumishi wengine wapya katika jimbo lake la Morogoro. Tuzidi kumuombea na kuombea watumishi wa Mungu waweze kufikia nia yao. Na basi hivi ndivyo ninavyokamilisha kurasa zangu za mbele, na sasa nirejee kwenye kurasa za ndani za gazeti langu la Kiongozi. Nikipita kwenye kurasa za ndani naona kuna habari kutoka kurasa wa 3. Habari inasema Askofu Musomba, mitandao ya kijamii inamtenga Mungu na mwanadamu. Na nikinukuu anasema askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba amewaomba waamini na watu wenye mapenzi mema kuwa makini na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Askofu Musomba amesema hayo wakati wa mahubiri kwenye adhimisho la misa takatifu ya shukrani kwa Mungu baada ya kuteuliwa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam iliyofanyika katika chuo kikuu kishiriki cha Jordan mkoani Morogoro, ambapo alipata malezi ya majiundo yake ya kikasisi. Anasema Bwana Askofu Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba, anasema kwamba mitandao ya kijamii inamtenga Mungu na mwanadamu. Na mimi katika eneo hili nawaona sana vijana. Vijana siku hizi tumekuwa tukitengwa zaidi na Mungu na hii mitandao ya kijamii, kwa maana tumekuwa tuko busy sana tukijishughulisha zaidi na mitandao ya kijamii na tunakosa hata wakati wa kwenda kanisani kusali. Jumapili kijana anaamka tayari yuko na simu yake ya mkononi, anaperuzi mtandaoni, anashindwa kuisahau, anashindwa kuikumbuka na kuishika kitakatifu siku ya Mungu. Naam, lakini pia naendelea na habari kutoka ukurasa huu wa 3. Habari inasema padri akemea wanawake wanaojihusisha na utoaji mimba. Wanawake, shime kwenu bwana, kutoa mimba ni kufanya mauaji tena ya kikatili zaidi na kuwaua viumbe vya Mungu visivyo na hatia. Hii ni dhambi kubwa, kwa hiyo tuhakikishe tunaachana na haya. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema Askofu Amani, viongozi lazima muwe wazalendo wa taifa hili, ataka haki, utu wa kila mwanadamu kuheshimiwa. Huyu ni Askofu Amani, anasema viongozi lazima wawe wazalendo kwa ajili ya taifa hili, wasiwe tu kwa ajili ya manufaa fulani fulani. Kwa hiyo viongozi, shime kwenu, napaswa kuwa wazalendo. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema Waziri Mkuu, mabalozi wa Tanzania ughaibuni, hamasisheni ujio wa wawekezaji. Wa mabalozi kutoka nchini Tanzania kwenye nchi mbalimbali huko, wanapaswa bwana wao wanapaswa kuhamasisha ujio wa wawekezaji katika nchi yao ya Tanzania. Wasijione tu kuwa wapo kule kwa ajili ya kuweka mambo sawa tu fulani fulani, lakini pia kuhamasisha uwekezaji katika nchi yao pia ni jukumu lao. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 8, habari inasema ni wajibu wenu wazazi kuwalea watoto wenu kimwili na kiroho. Ni wajibu wa wazazi kuwalea watoto kimwili pamoja na kiroho. Habari inatoka kutoka ukurasa wa 8. Kwa hiyo wazazi tujifunze kuwalea watoto wetu kimwili pamoja na kiroho, kuwafundisha watoto kusali pamoja na kufanya mambo mbalimbali. Haya ni majukumu ya wazazi, kwa hiyo tusiyatelekeze wala tusiyaache, tuhakikishe watoto wetu wanajifunza sawia kabisa. Lakini pia nikiendelea na makala kutoka ukurasa wa 9, makala inasema sababu zinazochangia kukithiri kwa mauaji ya wanafamilia. Na wameandika kadhaa hapa na nikisoma wanasema kutoombeana, uhuru kupita kiasi, utelekezaji wa watoto pamoja na sababu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo na mauaji sasa hivi kwa Tanzania naona yameshika kasi. Tunaona kuna binti aliyemuua mama yake, tumeona kuna kijana tena akiwa ni askari amemuua baba yake. Mauaji yamezidi kukithiri katika nchi yetu, nchi ya amani, lakini tunaichafua na baadhi ya mambo tunayoyafanya. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu atusaidie tuweze kuepukana na haya. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 12, habari inasema katibu mkuu TEC, jumuiya ndogo ndogo zatakiwa kuwa faraja kwa waamini. Mkurugenzi uchungaji Dar es Salaam amesema zisigeuzwe mahali pa michango. Bwana, viongozi wa jumuiya ndogo ndogo, lakini pia hata pamoja na viongozi wa parokia wanapaswa kujua wajibu wao. Bwana, jumuiya ndogo ndogo wamesema si sehemu za michango, inapaswa kuwa sehemu ya upendo, sehemu ya kuwafanya watu, kuwakusanya Wakristo wa jamii hizi ndogo ndogo, familia mbili tatu, kuwafanya wakae katika hali ya upendo na kupendana, na isiwe sehemu ya michango, kwa maana wapo baadhi ya watu ambao huwa wanapenda kwenda kwenye jumuiya lakini huwa wanakimbia kwa ajili ya michango. Kwa hiyo tunapaswa kupunguza michango ndani ya jumuiya, lakini kuongeza upendo zaidi, kuwafanya watu waweze kurejea. Naam, lakini basi hii habari nayo inakamilishia kurasa zangu za ndani katika gazeti langu la Kiongozi, na sasa nirejee kwenye gazeti la Tumaini Letu. Tukizidi kupata matumaini mapya, na nikianza na gazeti la Tumaini Letu, habari kubwa kabisa inasema mapadri kususia wafia dini kwa mkera askofu mkuu. Habari inatoka ukurasa wa 4. Mapadri kususia wafia dini kwa mkera askofu mkuu. Sijui, la nikinukuu hapa naona kutoka ukurasa wa 4 habari inasema imeelezwa kuwa idadi ndogo ya mapadri waliojitokeza katika adhimisho la misa takatifu kumbukumbu ya wafia dini Pugu kwa mwaka huu imeufedhehesha uongozi wa jimbo. Na nikinukuu hapa maneno ya askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Juda Tadeus Ruwaichi amesema, nianze kwa kushukuru nyote mliojitokeza kwa adhimisho hili, naomba mjipongeze kwa kishindo, lakini pamoja na pongezi hizo ninayo malalamiko. Leo pamoja na kuwa Jumamosi, lakini ushiriki hauridhishi na kutoridhisha huko kunaanzia kwa mapadri waliofika hapa hawafiki 60. Sana sana wanaweza kukaribia 50 au 40 hivi, na Dar es Salaam kuna mapadri takriban 320. Hivyo ushiriki wa mapadri unafedhehesha, amesema askofu mkuu. Kwa hiyo mapadri tujitathmini kwa hili lililotokea, lakini si tu kwa mapadri, hata sisi waamini wa kanisa Katoliki tunapaswa pia kushiriki. Hizi misa ni za kijimbo, ni misa kubwa. Kule Pugu ni kituo cha hija, kwa hiyo ni jukumu letu wote kwenda kuhiji. Na tunafanya hivi si kwa ajili ya mtu fulani, tunafanya kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuhakikishe hatukosi kwenye matukio kama haya, kwa maana Mungu anatutakatifuza kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo tusiache kumtafuta Mungu, hayo mengine tutazidishiwa tu.
Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa pili, habari inasema Padri wa Kristo msiamini matukio. Habari inatoka ukurasa wa pili, huku ukurasa wa 4 ukisema askofu ataka mashemasi kuwakomboa wanaojikwaa kiroho. Askofu anataka mashemasi kuwakomboa watu mbalimbali ambao wanajikwaa kiroho, si kimwili. Kujikwaa kimwili kunaweza kuzuilika, lakini kujikwaa kiroho ndio askofu anataka mashemasi waweze kutuokoa sisi ambao ni waamini wa kanisa Katoliki. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 3, habari inasema mwanafunzi aliyepewa mimba na mwalimu wake aililia serikali. Ni baadhi ya mambo ya kuhuzunisha kweli kweli. Mwalimu badala ya kuwa mwanzo mzuri na mfano mzuri wa kuigwa na chanzo kizuri cha kumfunza mtoto katika njia imara, lakini wao sasa ndio wanaonekana kuwa waharibifu wa watoto wao. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu atujalie, awajalie pia hata walimu wetu wao mbalimbali waweze kuwa na busara na hekima ya kuweza kufanya mambo yao. Lakini pia nikamilishe na habari picha ikimuonyesha picha ya Abate Christian Temu wa Abasia ya Ndanda akiwa na Abate Martin Pambo wa Abasia ya Mvimwa na askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Henry Mchamungu na askofu msaidizi Stefano Musomba wakiwa kwenye maandamano ya kutoka kwenye adhimisho la misa ya kumbukumbu ya wafia dini Pugu iliyoadhimishwa katika kituo cha Hija Pugu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele, na sasa nirejee kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Tumaini Letu. Na nikipitisha macho kwenye kurasa hizi za ndani, naona kuna habari inayosema askofu wataka mashemasi kuwakomboa wanaojikwaa kiroho. Lakini pia naona habari nyingine kutoka kurasa wa 5, habari inasema Padri Kiara ateta na WAWATA kipawa. Kipawa bwana WAWATA, mtatujuza yepi amejiri huko. Padri amewaambia nini? Kuna yepi mlioletewa mapya kutoka kwa Padri Kiara. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka kurasa wa 8, habari inasema Papa waombea watu wa Mungu Brazil. Baba Mtakatifu kutoka kule Vatican amewaombea watu wa Mungu kule nchini Brazil kwa maana wanapitia shida mbalimbali. Unajua sisi tumshukuru Mungu kwa maana tunaishi maisha ya amani. Amani ndiyo kila kitu. Unaweza ukawa na fedha, ukawa na vitu vingi, lakini ukakosa amani na usiwe na maisha mazuri. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kutujalia amani, lakini pia tuwaombee wenzetu ambao wanahangaika kuitafuta amani hiyo hiyo ambayo sisi tupo nayo. Mungu azidi kuwasaidia, lakini pia awatoe katika tabu hizo na kuwasimamia. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka kwenye gazeti la Tumaini Letu, naona kuna makala ya watakatifu inasema Mtakatifu Anyesi mfiadini aliyegomea watesi kumkana Kristu. Huwa nikisoma hivi baadhi ya watakatifu huwa yananifundisha mambo mengi zaidi, na huwa yananifanya nitamani pia na mimi siku moja kuitwa mtakatifu. Na imani kwa bidii zangu mwenyewe binafsi, lakini pia kwa maombi ya baadhi ya watu tunaweza kuifikia ngazi hii, japo si ndogo, lakini tuzidi kumwomba Mungu na kuyaishi maisha matakatifu ili kuweza kufikia utakatifu. Na basi ndivyo ninavyokamilisha kurasa zangu za mbele za gazeti langu la Tumaini Letu, na sasa nirejee kwenye kurasa za michezo na burudani. Na kwenye kurasa za michezo na burudani naona hapo kumesheheni, na nikianza na habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Kiongozi kutoka kwenye kurasa za michezo na burudani, naona habari inayosema TFF ilinde nidhamu ligi kuu. TFF ilinde nidhamu ligi kuu, na nikinukuu wanasema maisha yasiyokuwa na nidhamu ni sawa na kukaribisha giza. Soka bila nidhamu hugharimu timu, kadhalika mchezaji mwenyewe. Nidhamu ni msingi wa mafanikio ya mchezaji, pia timu anayocheza mchezaji. Kwa hiyo nidhamu ndio kila kitu katika mchezo huu wa soka, lakini pia si katika soka tu, hata katika mpira wa kikapu, mpira wa pete pamoja na michezo mingine mbalimbali. Kwa hiyo wachezaji wanapaswa kuwa na nidhamu ya hali ya juu, na TFF, Tanzania Football Federation, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, wanapaswa kuisimamia na kuilinda nidhamu ya ligi kuu. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka kurasa za michezo na burudani, gazeti la Tumaini Letu, la gazeti la Kiongozi kumradhi, naona habari nyingine inayosema siku zinahesabika Martial Man United. Na nikinukuu wanasema mshambuliaji wa Manchester United Anthony Jordan Martial anatarajiwa kuwa siku zake zinahesabika za kuitumikia United. Hata hivyo, sababu mbalimbali zamhusisha kutaka kuondoka kwake. Bwana Anthony Martial kijana mdogo kabisa huyu, sijui anataka kukimbilia wapi bwana. Haya, tusubiri tuone kwa mashabiki Wa Manchester United. Naona siku hizi mnasuasua kidogo, lakini na imani tutakaa sawa tu. Ndio, lakini pia nikiendelea na habari za michezo na burudani kutoka kwenye gazeti la Tumaini Letu, naona habari inayosema kipigo cha Costa cha muibua Aurora. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya soka ya Coastal Union Ahmed Aurora amefunguka kutaka kulipa kisasi mara baada ya kuambulia kipigo kutoka kwa klabu ya soka ya Yanga. Sasa sijajua yeye anataka kufanya nini, anataka kulipiza kisasi cha namna gani, lakini kipigo ndio kimeshatokea. Hatuna namna. Afadhali kwa wenzetu wale wa Mbeya City, wao waliamua kukiwasha wakiwa nyumbani kwao, waliamua kung'ara kwa alama nzuri kabisa baada ya kumtandika wekundu wa Msimbazi Simba. Nisiongelee sana, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanatizama wasije wakanisusia. Na lakini pia nikiendelea na habari kutoka kurasa za michezo na burudani, naona habari nyingine inayosema vijana amkeni, mchezo wa nange. Naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Mgeni Hassan Jumaa amesisitiza umuhimu wa michezo ya visanio, huku pia akitoa wito kwa vijana kutumia michezo kama nyenzo kwa ajili ya baadaye. Vijana tunapaswa kujiingiza katika na kujikita katika michezo mbalimbali, kwa maana vijana sisi ndio tumejaliwa vipaji mbalimbali, lakini pia tuna uwezo hata wa kufanya vipaji hivyo na kuweza kuvitumia, kwa maana miili yetu bado inaruhusu kuweza kufanya mambo hayo. Kwa hiyo tuhakikishe tunautumia ujana wetu vizuri katika kujiingiza katika masuala kama haya michezo, lakini pia kusali sana ni mambo mazuri na yanayokwenda sambamba. Kijana anayesali sana, kumwomba Mungu sana, lakini pia akijihusisha na michezo, mambo nadhani yanakuwa vizuri zaidi. Naam, basi ndivyo ninavyokamilisha kurasa zangu za michezo na burudani pamoja na kurasa nzima za magazeti. Na leo nilikuwa na gazeti la Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Na nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini pia niendelee kukukumbusha wewe mtazamaji ambaye mpaka sasa hujabonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kuweza kubonyeza hiyo button ya subscribe ili uweze kuwa nasi na kutufikia kwa urahisi zaidi, lakini pia nasi tuweze kukufikia kwa urahisi zaidi. Lakini pia nikukumbushe kuendelea kufuatilia Jugo Media kwa vipindi vingi zaidi na zaidi. Kipo kipindi cha Wito Wangu kinachoelezea maisha ya baadhi ya watawa, jinsi changamoto walizopitia mpaka kufikia hatua hiyo, baadhi ya mambo waliyoyapitia na changamoto mbalimbali, maisha yao walivyoishi kabla ya kuwa watawa na mpaka wanavyoishi sasa. Kwa hiyo ni kazi kwako mpenzi mtazamaji. Lakini pia kipo kipindi cha Busara za Wahenga, tunakuwa naye Baba Prosper Kesi, yeye anatujuza mawili matatu, anatupa maneno yenye busara ambayo yanatujenga kimwili pamoja na kiroho. Lakini pia bila kusahau, kesho Jumapili huwa tunakuwa live kabisa katika parokia mbalimbali tukikuonyesha adhimisho la misa takatifu kutoka katika parokia hizo. Lakini pia kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa tunakuwa live kabisa kutoka kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu pale Posta saa 7 kamili mchana tunakuwa mubashara na tutaonyesha adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe mpenzi mtazamaji kuweza kushiriki nasi katika adhimisho hilo la misa takatifu, unapokuwa upo kwenye gari, unapokuwa upo ofisini, mahali popote pale ni rahisi zaidi, kwa maana sasa ulimwengu upo kiganjani. Kwa hiyo nasi tunakufikia kwa njia rahisi zaidi. Tunachopaswa kukwambia sisi tu ni kwamba uandae bando, kwa maana utume unaendelea. Kwa hiyo ni kazi kwako kuweza kuandaa bando, kwa maana Jugo Media bado tunaendelea kukulisha, tunaendelea kukuvisha, lakini pia tunaendelea kukunywesha na kuhakikisha kuwa unajengeka kimwili pamoja na kiroho. Leo ulikuwa nami Dismas Moses na nyuma ya kamera ni Alex Edmund. Nikukaribishe tena wiki ijayo katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini. Kwa heri.